Mafaili ya mpenzi wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax yamewafikia Wabongo. Unafahamu moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na huyu jamaa hapa, mpenzi wa Hamisa Mobetto. Hajawahi kufika Bongo kabisa na hajawahi kuingia kwenye mahusiano na mwanamke yoyote kutoka hapa Bongo. So Hamisa Mobetto ndo wa kwanza na ndo ambaye amemleta hapa Bongo. Nafahamu sasa hivi ni kama siku ya 5 hivi huyu jamaa hapa ameingia Bongo, wakiball na Hamisa Mobetto wakienda kupati, lakini pia wakifanya shughuli za kijamii kama kusaidia watoto of course wenye mahitaji. Kama ulivyoona siku ya juzi walienda of course hospitali ya Muhimbili kusaidia watoto, si ndio? Sasa kama nilivyokuambia, mafaili yake yamewafikia wananzengo, wamekuja kufunguka kwamba inasemekana mchizi alishawahi kuwa na mahusiano na mwanamke au bidada kutoka hapa Bongo, na mtu ambaye amekuja kuposti of course hiyo story ni Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alikuja kuandika, muulizeni shemeji yenu anamjua dada anaitwa Lavi, si ndio? Akaweka kiulizo hapo, so akimaanisha shemeji yetu ni Kevin Sowax kwa Hamisa Mobetto, si ndio? Na huku kwenye caption alikuja kuandika, nilitaka kushangaa asijue Tanzania, sasa kesho mnikumbushe, ambayo ni leo, niwape fusho la shemeji yenu, si ndio? Tena kwa upana kabisa ushoga huu jamani, kumbe shemeji yenu alikuwa analelewa na Lavi. Ngojeni namalizia kupata umbea kamili, nitarudi. Alikuja kuandika hivyo, si ndio? And of course Mange Kimambi pia alikuja kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiko kitu ambacho amekiandika Juma Lokole. Na kwenye sehemu ya comment huku kuna watu ambao wamekuja kuandika sana. Ameandika kwa huyu alikuja kuandika, mbona hakuja kumfuata huyo Lavi? Huyu mwingine alikuja kuandika, Lavi gani yule muuza miguu ya kuku Sinza? Juma, huo ni uchonganishi kwa mahi wetu. Sasa kama unamjua, kwa nini shemeji alimwambia Hamisa kuwa yeye sio mtu ambaye amekuja kumfuata akiwa wa mwisho, si ndio? Watu walikuwa ni wengi sana. Lakini huyu mwingine alikuja kuandika, ila Juma, ili mradi umuharibie ndoa mwenzako, mbona umeshindwa kuvunja mahusiano ya Vanessa Mdee of course. Huyu mwingine alikuja kuandika, mbona bwana wa Esma umsemi au akina Diamond wana mabaya kibao uyasemi, ila Hamisa ndo unawahi kukesha kufuata ubaya ili umchafue. Mungu ndo anawakomesha kwa kuzidi kumbariki yule dada. So hao ni baadhi ya watu ambao walikuja kumjia juu Juma Lokole kwa hiyo kitu ambacho amekiandika. Baadaye nitakuja kusomea comment za watu wengi sana ambao wametoa of course taswira zao kuhusiana na hiko kitu ambacho amekizungumzia Juma Lokole kwamba huyu mchizi wa Hamisa Mobetto alikuwa analelewa na mdada ambaye anaitwa Lavi kutoka hapa Bongo. So Mange Kimambi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram of course alikuja kuposti kitu ambacho alikiandika Juma Lokole, na alikuja kuishare hii caption ambayo aliandika ambayo inasema kwamba maulizeni shemeji yenu anamjua dada anaitwa Lavi. Kwenye caption kama kawaida, dada wa taifa aliandika Shens, kampuni nzima kuanzia bosi mpaka wafanyakazi wasio na muonekano mzuri, yani wasio na tabia za kawaida, mnaweseka na Hamisa Mobetto. Sasa hivi harusi tunayo, hata mvunje nazi njia panda, harusi tunayo. Guys, hii story ni uongo mtupu, wanatafuta pakufia. Na hata ingekuwa kweli, kwani waliambiwa Hamisa Mobetto alimkuta Kevin akiwa bikra, kana kwamba hana maex. Yawezekana anao kona zote za dunia, na hata angekuwa nao na XTZ, so what? Yani ni nini cha msingi? Aliyechaguliwa kutolewa public ni Hamisa Mobetto, tena anamposti kwenye profile kabisa, sio kina Zuchu kinyang'a wa kupostia Insta story tu eti unatutishia. Unajua Zanzibar wenzio walikuwa wanapostiwa kwenye profile kila kukicha, hadi haters tunatapika nyongo. Wewe unatutisha na Zanzibar, unaitisha Insta story na kifua chako kama Ledboard. Zanzibar wapi bwana? We 2 years uko na bwana na amegoma kuko crime official, umebakia kuwa naye kawaida tu. Nyambavu mtalala makaburini wiki hii, viroho vitawatoka. Bosi anaposti vijembe, wafanyakazi wanatunga story huko Wasafi, roho zinawatoka hii wiki hadi shemeji aondoke, mtakuwa mmekonda zaidi.
Zaidi yangu, maana sio kwa kuweseka huku. Of course akaja kuandika hapo na kujua Hamisa Mobetto anatetewa na watu wengi sana, unalifahamu hilo. Lakini pia alikuja kushare hii moment ambayo of course post ambayo aliiweka Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story. Of course alimsia Michael Jackson hapa, alikuwa anaongelea issue ambayo hapa Diamond aliandika woman who girl surgery but act like the natural, yani kama wako natural, yani hao warembo ambao wamefanya surgery lakini wana act kama hawajafanya surgery, si ndio? Kitu ambacho alikimaanisha hapo Diamond Platnumz kwa hiyo post ambayo aliiweka. And of course Mange pia alikuja kumponda Diamond Platnumz na kusema kwamba anaizungumzia issue ya Hamisa Mobetto. Kama hapo kwenye caption aliandika, huyu teja naye vijembe vya nini, ka siabaki na kiledboard chake, surgery za ma-exes na muuma nini? Na hapo anatafuta kuwa kiki ya Hamisa na Kevin tu, yani dai Hamisa akitrend huwa anaweweseka mpaka ka sidhani kama kuna mwanamke anamtoa povu dai kama Hamisa. Zuchu kang'ang'ana, hana sura, of course hana kalio na kifua kikavu, dai anajikaza tu, ila wewe mwenyewe anajijua ana date na mwanaume mwenzie, ndio maana sajal za ma-ex zinamsumbua. Huyu dai aangaliwe kwa jicho la pili, labda yuko closet, hawezi kuwa comfortable, hivyo kuwa na mtu ana muonekano wa kiume kuanzia unywele mpaka kisigino, alafu bado anamla kisamvu cha kopo. Aliandika hivyo Mange Kimambi. I don't know alikuwa anamaanisha kitu gani. So watu wanasema kwamba huyu mchizi alikuwa hapa Bongo na mahusiano na huyu mdada ambaye anaitwa Lavi, na Juma Lokole amesema kwamba atakuja kuitoa hiyo story of course kamili kabisa, so watu wakae kwenye page yake wasikilizie huyo Lavi ni nani, au ataongea kwenye mashamsham, I don't know. So watu wengi walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa hajawahi kufika Bongo, hajawahi kuwa mahusiano. Sasa tuamini lipi? Tuamini kipi? Wewe pia unaamini kitu gani na uko upande upi hapo? Unaamini kwamba jamaa ashawahi kuwa na mahusiano hapa Bongo au wewe unaamini vipi? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo. Of course, make sure subscribe na turn on alama ya notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Caption kama kawaida, dada wa taifa aliandika Shens, kampuni nzima kuanzia bosi mpaka wafanyakazi wasio na muonekano mzuri, yani wasio na tabia za kawaida, mnaweseka na Hamisa Mobetto. Sasa hivi harusi tunayo, hata mvunje nazi njia panda, harusi tunayo. Guys, hii story ni uongo mtupu, wanatafuta pakufia, na hata ingekuwa kweli, kwani waliambiwa Hamisa Mobetto alimkuta Kevin akiwa bikra, kana kwamba hana maex. Yawezekana nao kona zote za dunia, na hata angekuwa nao na XTZ, so what? Yani nini cha msingi aliyechaguliwa kutolewa.